Bwana yes, mambo vipi? Kama kawa kama kawaida, ni siku nyingine ambayo tunakutana ndani ya Bongo 24, the house of exclusive stories. Kokote kwetu sisi ni kambi tu. Nimekuja kupiga story na my brother Bambo. Story zetu za leo zitahusiana katika ule mchezo ambao umekamilika pale ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa 3-0, ambazo Simba Sports Club aliweza kupoteza dhidi ya Raja katika kombe la Champions la CAF Africa. Bwana vipi?
Ndio maana yake. Mambo vipi?
Fresh kwema?
Ah, kwema tu.
Unajisikiaje na hali?
Ah, very happy. Najisikia vizuri kabisa.
Furaha inatokea wapi?
Haya, yani furaha inatokea moyoni na katika blood circulation. Kote kote kuna furaha.
Yaani huna mashaka wala wasiwasi na kupoteza 3-0 mkiwa mpo nyumbani?
Kwa kweli sina mashaka. Mashaka yangu tu ni kwanza timua timua. Mashaka yangu kuanzisha zoezi la timua timua.
Kivipi yani?
Sisi pale natakiwa tuanze upya. Na tusikae na watu mazoea hata. Tutimue watu, anze watu, tupandikize. Si unajua? Mwana kama umeona uwezo wa watu umekuwa uko vile, basi bora kutimua. Lakini mimi nilijua toka muda tu. Nilifahamu toka muda kwamba hali itakuwa hivyo. Kwa sababu tulikuwa tia maji, tia maji, umeelewa eh? Na tulikuwa tunachukulia mazoea kusema kwamba oh, sababu tumeshiriki shiriki sana, ile kuchukulia mazoea kwamba tulicheza tuna namna gani na kujiamini kwingi bila sababu. Umeona? Lakini pia vile vile ukitaka kuangalia katika upande mwingine, wale wanani wale nani wa Uganda wale wanaitwa nini? Wachana na wale wa Uganda wale. Vice nini? Vipers. Wale walikuwa wanafundishwa na kocha wetu huyu huyu. Kocha huyu mwenye makalio kama kitako cha bunduki.
Brazil.
Yule Mbrazili au Mgunya yule. Yule kocha mimi nilimuona tu. Kwanza yule anaweza kukimbia hata uwanjani yule. Hata kuongea sauti haitoki. Mimi nikaona hapa pana unyafuzi. Yule hamna kitu. Kwanza kocha mwenye hamna kitu. Mimi hata nikifikiria kwamba wakati yuko alipokuwa aliachiwa jukumu Mgunda, at least kidogo tulikuwa tunaenda sehemu tuende kifua mbele. Lakini huyu anajifanya mjuaji, listi anapanga yeye, hatupangia listi za ajabu ajabu mara hivi na kuongea sana kwa kuthibitisha. Ndio maana yule alikuwa Vipers kule kule. Kwenda Vipers wale wakapigwa kule na wakapigwa na hawa nani Casablanca 5-0. Tupo walipopigwa tu wale Vipers 5, nikajua na sisi chupu chupu tunaweza kupigwa hizo hizo. Lakini Mungu tukatunusuru tukapigwa 3. Umeelewa? Hafu tena nyumbani.
Wanasemaga kwa Mkapa hatoki mtu.
Ama eti kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ni maneno tu. Mtu anakupiga 3. Sasa kwenda kwao sinabidi kwenda na shela. Hawezi kwenda hivi hivi. Sio wenyewe atakaoenda. Mashabiki, wachezaji wote wataolewa. Unaona? Wataolewa, bora kukaa tu kukubali tu yaishe kama vipi, mambo yaishe, watu wajipange. Lakini kusema kwamba kupeleka upuuzi ule pale, hakuna, hamna upuuzi ule. Hakuna kubahatisha ndugu, mpira unajengwa, mashambulizi yanajengwa toka huko nyuma, watu wanakuja. Butu butu, kichwa teke teke teke, mpira wenyewe ukae miguuni. Wanapiga piga tu ndanda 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 ndanda. Mpaka wengine sasa itafikia hatua tutapiga pausi ushabiki. Tutapiga pausi kwa sababu unaangalia mazingira mengine unakuwa ni ujinga tu. Mtu unapigwa kwenu kama lede bwana. Unafumuliwa tu, unafumuliwa. Afu kocha tunamchukulia vipi? Kwanza kocha kachukua shilingi ngapi wewe? Vipi arudishiwe advance, yeye arudishe tu advance vipi? Aende, si unajua? Yeye anatuzingua, anatuaminisha afu anatuzalilisha.
Sasa kwenye kile kikosi ambacho mmecheza juzi amekosekana nani? Kwa sababu Chama tulimuona ndani, Saido alikuwepo ndani, mabeki walikuwepo, Ashmanula alikuwepo. Wapi ambapo mnahisi kuna kitu kilikosekana?
Kaka, yani nikwambie kwanza ukiangalia wale vijana ni mablazameni tuka Bongo Flava fulani. Wamenyoa vizuri, muda wa kunyoa wanapata. Yaani wanachukulia hizi tu kipaji tu.
Lakini wakuta wengine huku wamekomaa kabisa, mtu nywele zimemota utafikiri soko, yani muda wa kunyoa hana. Jamani kaeni smart, nyoeni nywele. Onyango nyoa nywele jamani. Rasto nyoa ni vipi? Ama kitu boko vipi yani? Yani boko kule ama yani Baleke naye ndio huyu jamani. Tumesajili nini sisi sasa hivi? Yani hamna cha kuangalia kusema kwamba pale vipi hizi timu inakuwa kwa vipi. Hamna chochote nje cha kufanya. Watu wanafanya kazi lakini wengi wanakuwa wanaleta masiala mule ubovu. Umeona? Kwa hiyo vijana mbio wale wamepeleka peleka mbio, wamempeleka peleka Onyango mbio, Onyango kamtia mtu loba. Loba penati. Na penati mtu kachambuliwa njaa. Ndani kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivi tunaviangalia sometime, watuambie tu kama vipi wengine tujiachane na haya mambo. Tufanye mambo mengine kama utoto utoto. Chezeni mpira.
Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka kitita goli moja shilingi milioni 5, lakini ameshindwa bwana kutafuta hata milioni 5 kimoja tu cha Mheshimiwa Rais.
Hasa na hivyo hata aliweka hiyo ahadi ya hiyo hela hiyo hawakuangalia, wangeweka hela katika haki sawa. Sisi tuko katika mtanange mgumu. Unaona eh? Wengine wako kwenye rede. Umeona eh? Sisi tuko kwenye ligi ya kiume. Ingekuwa milioni 10 kwa kila goli kwa ligi yetu sisi. Ile ni champion. Umesikia wakiambiwa champion ndio ile angeweka milioni 10. Ya uhakika hiyo hela imetolewa sio haki, sio katika haki. Mwingine anaenda vitani, mwingine anaenda kwenye harusi. Umeona? Sisi Simba klabu bingwa anaenda kwenye vita. Lakini shirikisho hizi ndugu zetu wanaenda kwenye kitchen party. Sasa kitchen party nayo milioni 5. Vita milioni 5. Sio kweli, haikutendwa haki.
Wanasema wamewalipizia kisasi dhidi ya TP Mazembe, mmepigwa tatu na wao wakawapiga TP Mazembe tatu kuhakikisha kwamba wanawalipizia kisasi nyinyi watani wenu.
Yaani walipigwa tatu nani?
TP Mazembe kapigwa tatu, Yanga wanasema mwalipizia kisasi.
Kwa nani wamemlipiza kisasi kwa nani?
Si kwa nyinyi Simba mmefungwa tatu pia.
Hawajatufunga tatu Alex.
Yaani Yanga wamefunga TP Mazembe tatu.
Tatu na sisi wale hawajawahi kutufunga tatu Mazembe.
Na nyinyi simefungwa tatu. Simefungwa tatu na Raja. Wamelipiza pale kwa Mkapa.
Hasa hii si wame 3-1 inafanana ni vipi? Sisi 3-0 ujue baba. Sisi cadet.
Yeah.
White cadet nyumbani. Mba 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 ndio watu sasa kusali. Mara mwisho nimetoka nikaenda kuzugazuga kidogo kuja kuangalia, namwangalia Manula yuko chini. Kasema wanachezaje mpira, mbona Manula kesa anadondoka dondoka chini? Jamani, watu wanacheza mpira, watu wanafanya kazi. Sisi ndio kachukua makocha kocha masaa 10 mnakaa kwenye kochi, mnafanya mazoezi mko kwenye kochi. Wenzao wanafanya mazoezi wanakimbia uwanjani. Kwa angalau kocha wetu anaweza kumtotisha nani? Yeye mwenyewe kutote hawezi pale alipo. Yeye mwenyewe ana mapozi yake moja hivi atembea hivi. Kama kitako cha bunduki yani huko nyuma yuko hivi. Sasa shangaa huyu alipata ajali au accident gani? Sielewi. Miondoko atembea. Sasa mimi kocha alikuwa mbakaji au vipi? Maana sielewi yani. Anatembea kitabu kiko nyuma. Huwezi kujua hapa mazingira yake, huwezi kufahamu. Na ndio maana tunyong'onyesha sisi tunakuwa tuna nguvu kabisa. Wachezaji tatu. Tatu kadeti. Mashuti kibao, Manula kaanguka huku, mara kaanguka huku, mara nyingine amempigia shuti dish. Ukiona watoto blazameni kabisa kama Bongo Flava, wanaadabisha hao. Awali kweli wametuadabisha.
Kwa hiyo safari unaiona wapi sasa hivi kuelekea kuvuka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu mtawafuata Raja pia ikiwa nyumbani kwao?
Kwanza hapa nachokwambia mimi hapa kilichoendelea hapa kupata enka tu. Bora watu wapumzike, waanze endelee na maisha. Lakini mambo mengine kusema kwenda kule kule kama kwenda hao Casablanca tena kabla afadhali hao nani Oloya wanakuja hapa na wale wana kisasi chetu, lazima wale tuwaoneshe kazi. Ila Casablanca ndugu yangu kwake, kule mimi siendi. Nilikuwa na mpango nitaka niende kwa lakini sasa nimeshtuka. Wewe utabakwa, maana kama kwako anakuja anakulataka kukuoa kilazima, kule atakulazimisha kubaki nyumbani. Mimi kule siendi.
Kule sio siri. Hataenda mtu kwa atalalamika nauli yake tu imekwenda, kataka mwenyewe. Yaani kule ni kwenda kufurahi tu basi na kuolewa.
Sio kuangalia mpira.
Ah, wapi kule mpira huwezi. Mtu anakuja anakuonea kwako. Ah, kule mimi watakwenda na aende, sisi sitamkataza mtu. Aende mwenyewe. Hawezi kujiamini bwana, mwingine anajiamini mwingine. Si wengine bwana tuko bikira bwana. Hawezi kumwangalia mtu kana wengine labda kawaida yao. Unaacha tu aende. Mwemwele mwemwele.
Lakini kwa nini mliamua mwingie na staili ya kinyume nyume wakati mlikuwa mnajua kabisa mnacheza na Waarabu?
Mimi nimeshangaa. Shangaa sana ile staili ile. Kwanza yule mganga aliwadanganya mrudi kinyume nyume katuzalilisha sana yule. Yule takiwa yakamatwe mganga na atajwe ya hadharani. Haonekana kwamba uganga wake ni fake. Mrudi kinyume nyume rafiki yangu, narudi kinyume nyume staili gani? Tumeanza mchezo huu lini kurudi kinyume nyume? Sasa unamrudia kinyume nyume siku au unamrudia vile tena? Utaenda kwake kule Casablanca utamrudia kinyume nyume vile vile. Si utakuta yoli sehemu zote kuna yoli mwilini kote. Karibu. Utakuta yoli kweli kweli, yoli kumtima, kaliko kumtima balaa duniani. Kwa hiyo tunaomba sana jamani, timu kama tumeona tumeshindwa, tuongee tu tumeshindwa timu, tujue tunaanza mwanzo, lakini sio katika uchezaji ule.
Ndio.
Goli la kwanza linakuja, la pili linakuja, la tatu linakuja. Hapo hapo jamani kweli. Hapo hapo. Apunguze watu mule, mule watu wengi tu watimke.
Ndio.
Mule kuna vigagula wengi. Maana tukicheza kionekani basi tukuzalilishana.
Ndio.
Panguse mule mote ti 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 ti. Fia.
Krishna.
Wachezaji wengi wako jamani, mbona wako wengi sana hawa? Kuna wachezaji wapo hapa hapa, wachezaji tunaonaga wanacheza vizuri sana huko kibao, timu nyingi kidogo sana. Wapo wachezaji wengi humu kama kina nani wale sijui nani yule. Kuna mchezaji mmoja yule wa timu gani yule? Wa Mbeya City yule sijui yule. Wa Mbeya City yule ana rasta rasta yule.
Sio Simba.
Nani yuko Mbeya City saizi. Alikuwa ametokea sijui Kagera yule. Cheza vizuri sana, cheza na nguvu, anajiadi kabisa. Lakini hawa nani huko?
Shughuli hamna.
Hamna. Hawa watu wanaochagua watu, wanaochagua hawa wanaochukua, wanaojifanya mascout kuchagua watu, hawachagui watu. Kwanza scout mwingine humu ndani yetu ya nchi yetu tunao wachezaji wazuri tu.
Ndio.
Na wanacheza vizuri wakali. Aidha yake ndio hivyo, fitina nyingi. Kimchukua fulani atapata. Wewe watu wengine wazee wale, watu wazima washazeeka wale. Kama Kennedy Juma akianguka chini kuamka mpaka winji. Umeona? Ndio angekuwepo yeye angecheza vizuri, yeye angecheza zaidi ya wale. Lakini kuna hamna, kuna umri mwingine ukianguka chini huamki.
Krishna.
Unakuwa umeanguka mbuyu.
Basi tupeane moyo bana, wanasoka na wanasimba kwa ujumla kuelekea katika kombe hilo la klabu bingwa.
Huku kupeana moyo mwisho tutakuja kupeana figo. Mimi nakwambia tutakuja kupeana figo, utakosa pa kujitibia. Ina maana kwamba mazingira ambayo yanafanyika sasa hivi yale pale, wachezaji wale wote unaona pale wale, walianzishe tu kwa sababu washatuzoea, anaita masiara. Muingize mtu ambaye anakuwa hana garanti tena pale. Wako unakamata vijana wapya wadogo wadogo, mpela mpela. Mpela mpela. Wako wachezaji ambao unaweza ukawachukua bwana, njooni Simba hapa bwana, nyinyi wachezaji wazuri huko, tunawaleta njooni huku bwana, makubaliano yetu yapo kwenye tishu, kimya kimya. Tunalijenga chama tukitulia vizuri, malipo yanaongezeka. Wapo watu wanataka kufanya hivyo, timu kubwa kama ile. Unaweza collect hata kama kusema labda ya kusajili ni ngumu, ukaongea na watu kwa mipango, ukakamata watoto vizuri, wakacheza wenye miaka 20 kadhaa. Baki kinachomata kasi na pumzi.
Ndio.
Umeona?
Stamina.
Stamina. Mtoto anakimbia, mtoto anajaribu, anapiga. Wewe angalia goli la kwanza lile. Katikati ya mabeki.
Chuma.
Kapiga. Watu watu nini kuna nini? Watu nini kuna nini? Nyavu zinacheza.
Chuma pia.
Nacheza, nafikiri labda imetoka juu, labda nani ile nini wanaita nini ile? Wanaita nini ukitoka wanaita nini ile?
Rocket. Ipi rocket?
Mpira kama umetoka Umepigwa tu mtu kabutua, unakuwa unaitwa sio faulo. Kama mchezaji katoa nje inaitwa nini? Goal kick. Sasa mimi nikajua ba goal kick, nyavu zinacheza. We Manula umeupishaje? Kampigia post kule. Na Manula alishasogea mbele hapa. Sasa mule tuna wazee wengi sana mule, kuna kina nani, yuko Boko, yuko Onyango, yuko Erasto Nyoni, yuko nani mule. Yaani naangalia angalia mwenyewe una Mzamiru mwenyewe naona mtu mzima.
Ila Mzamiru anaupiga mwingi.
Anaupiga lakini sana mtu mzima. Na nani, lakini Mzamiru anapambana nao vipi, lakini sasa ndio hivyo umri. Nani huyu Saido naye mtu mzima.
Saido.
Umeona hapa kwa watoto wanamkimbia na kata kata mtama. Nani huyu? Nani huyu Kennedy Juma naye anahisi kama ni mtu mzima pia. Umeona? Haya, nani?
Zimbwe.
Zimbwe lakini yuko kasi tu, yuko vizuri tu. Hata Kapombe yuko vizuri japokuwa naye ni mtu mzima. Ana nani vizuri lakini nani Mkude, unaona Mkude pale unaona, yani pale wachezaji wengi tu watu wazima. Kwa hiyo takiwa tukae tuagane nao wale, tuagane nao kiamani.
Basi shukrani sana mzee.
Asante sana bwana.
Pole sana na matokeo.
Mimi siwezi kuwa pole, wale wataondoka viongozi wote pale, mimi nitabaki. Mimi Simba ipo kwenye damu, kwa hiyo siangalii mafaili.
Hii ni Bongo 24, Marito Mamen. Nilikuwa na my brother Bambo bwana. Leo lazima tuongee kipolepole kidogo kwa sababu tatu sio mchezo.
Nyingi sana.
Ilimbo hadi nyimbo ile wame bana wameachia 3-0 3-0 3 bila.
Ni aibu, wanatudhalilisha sisi. Ni aibu sana yale magoli. Nakuta mimi mwenyewe kwamba kutoka juzi nasumbuliwa na gesi. Sasa nilikuwa na bana mawazo yasiende mbio. Kwa hiyo nimeathirika na gesi.
Hii ni House of Exclusive Stories. Ciao.